Watavunjika vipande vipande. Alijua kwamba ndani yako kuna powerful ya Mungu.
Yes.
Mungu alijua kwamba masomo yako utafika mbali. Alijua kuwa utatengeneza mji mzuri. Alijua kuwa wewe sio mtu wa kawaida.
Amina.
Alijua kuwa ni prophet. Alijua kuwa ni mchungaji, mwinjilisti, mfanyabiashara. Alijua wewe kwamba ni mtu fulani maeneo fulani. Alikujua jinsi ambavyo wewe ni mtu mkuu. Anaujua ukuu wako. Alifahamu nyota. Alifahamu nini? Nyota. Vita ya Yesu ilianzia kabla hajazaliwa. Hajafanyaje?
Hajazaliwa.
Akiwa amechukua tu ile mama mimba, vita ikaanza ya Yesu. Vita vinaanzia tumboni kabla mtu hajazaliwa. Vita inamtafuta mtu hapa duniani kwa life, asiseme imeanza kumtafuta wakati huo, ili ajue kupigana na hiyo vita. Sasa aanze kupiga vita ya kabla hajazaliwa. Ukishaishinda hiyo, hao huko hawana nguvu kama walioanza, kama wanzilishi. Mwanzilishi ndio anakuwaga na nguvu sana, ndio anakuwaga powerful mwanzilishi. Bwana pesi.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Unaposhikilia majina sasa, kuna mwingine kwa sababu alipatiwa jina kabla. Yaani unapoona mtu anaitwa kahaba, hayo ni matokeo tu, hajaitwa siku hiyo. Ameanza kabla hajazaliwa. Unapoona mtu anaitwa kahaba, hajaanza kuitwa leo. Alipatiwa jina hilo. Shetani alimjua kabla hajazaliwa, alimjua kabla akiwa tumboni mwa mama yake, alimjua. Akamtenganisha na njia ya Mungu, akamdanganyisha na njia ya Mungu.
Amen. Amen.
Watu leo hawadanganyiki, yani matokeo tu, wameshadanganyika kabla hajazaliwa. Daudi anasema waliopotea wamepotea kabla wakiwa tumboni mwa mama zao. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Waliopotea walipotea kabla wakiwa tumboni mwa mama zao. Watu kwa leo hawapotei, wameshapotea zamani. Haya leo unachezea matokeo tu, huyu maskini matokeo tu, hii huzuni matokeo tu, ulishahuzunishwa zamani.
Yes.
Unaruka na matokeo tu. Unaruka na nini? Na matokeo tu. Unaona mtu anapola kitu mwingine, anaiba simu, anapola shilingi 100, anapola 500, anapola 1000 ya mtu, anapola 10,000, anapola pikipiki ya mtu, Ananyang'anya mtu kiwanja cha mwingine, kinakuwa chake kwa ujanja ujanja.